Huyu mtu uliyempea kazi sio mtu sahihi. Sidhani kama ni kijana sahihi uliyempea kazi, maana tabia zake sio mzuri hata kidogo, zinaogofya. Sasa kwa taarifa zako, kama hukuwa na gazeti hili ni la asubuhi, sio la jioni. Yule kijana ni mwizi, ni mwizi tena mwizi hatari. Yaani hata ukicheza atakuibia hata hizi nguo ulizozivaa, utabaki uchi.
Una uhakika na unachokisema wewe kweli?
Kwenye mambo yangu mimi sibahatishi. Ninachokuambia, huyo kijana inabidi umfukuze kazi, kwa maana pale unahatarisha maisha yako, unahatarisha vitu vilivyo kwa karibu nawe, kwa maana utakuja kupoteza kila kitu. We uko ndani unalala, unadhani hivi vitu vyote ambavyo viko nje viko salama eh? Mali wanatafuta bro. Sikiliza nikuambie, utajiri unatafutwa, lakini yule kijana anatafuta vitu za bure. Yaani inabidi umshukuru Mungu kwa sababu mimi nimekuja kwa wakati. Kama ningemaliza tu hizi dakika 5 hizi hapa mambo yangeharibika, yaani ingekuwa boom.
Sasa mbona mimi sielewi kitu ambacho nakizungumzia? Kwa sababu yeye amenifanyia kazi zote kwa hii boma.
Sio kuuliza maswali hapa, unachotakiwa kufanya ni kumfukuza kazi, atoka hapa na asiai rudi hapa tena, maana hapo unahatarisha usalama wako.
Oya JB.
Naam.
Hebu njoo kidogo kwanza.
Sawa.
Samani, kuna vitu nilikuwa navitafuta, tutaonana wakati mwingine.
Mbona kama huyu kijana ananichanganya?
Kuna tatizo gani? Sefu, kwani kuna shida gani?
Samahani kaka. Hiyo kazi niliyo kubwa. Naomba tuiahirishe, niko na dharura. Siku ambapo nitarudi, nakupigia simu uje umalizie kazi.
Mbona haijawahi tokea hivi?
Wewe nikifanya kazi yangu, huwa sipendi maswali.
Kazi ndio nimeanza, hata sijamalizia.
Ufanye venye nimekwambia.
Lakini huyu si ni shemeji. Amefuata nini huku tena? Nina uhakika huyu shemeji ndiye amefanya haya yote.
Vipi? Kwani ushamaliza kazi yenyewe?
Wacha tu. Kama nilivyokuambia, Sefu amekuja hapa na akanichukua mwenyewe kuwa niende nimfanyie kazi. Nimetoka hapa nimeenda kwake Sefu. Hata kabla sijaanza kazi, mgeni wangu ashafika. Sijui amemwambia nini mpaka Sefu akakasirika akaninyima kazi tena.
Na bado tu utamkubali aishi kwako?
Hilo nalo sioni likifanya kazi. Itabidi tu nimfukuze aondoke. Kwa sababu inakuwaje ananiharibia kazi. Alafu tena jioni atakuja atarajie kula kwangu nyumbani.
Kama hupendi wageni wewe unasema tu.
Sasa ukiniambia sipendi wageni unaniambia kitu gani?
Mbona ni kama sikuamini?
Wewe ulipokuja hapa nani alikukaribisha? Si eti sipendi wageni. Wageni ni watu wa maana sana. Lakini kile ambacho huyu shemeji yangu anafanya, hata mimi mwenyewe siamini machoni pangu.
Ila wacha chuki kwa wageni bwana. Unalalamika sana.
Kulalamika lazima nilalamike bwana.
Mi pia ni binadamu, nina maumivu, nina mapungufu.
Hayo ni mambo yenyu ya kifamilia na mimi siwezi kuyaingilia. Ni ukae chini na mke wako muongee, kisha mjue solution ni gani.
Mi najua mke wangu hawezi niamini hata nikimwambia. Hawezi kabisa.
Usihukumu, nenda ukajaribu.
Sawa.
Hodi hapa ndani. Hodi.
Karibu. Collins, habari za asubuhi.
Nzuri sana madam. Samahani sana kuja kwako leo mapema, ila leo sina pesa yoyote na nasikia njaa sana. Naomba nisaidie chai kama umepika.
Huyu ni nani anayeamkia kwa milango za watu asubuhi? Hapa hamna cha chai. Dada, kwani huyu ni nani?
Huyu ni jirani yetu na hatoki mbali, anatoka tu hapa.
Sasa kwa nini anaamkia huku chai? Unajua dada, unanishangaza sana. Kipofu si anakwao huyu? Sana watu wa kwao. Sasa ndo akuja hapa kutafuta chai.
Kama nilivyosema, samahani sana kuja nyumbani kwenu leo mapema. Sikujua kwamba mmebadilisha masharti.
Alafu wewe, sijui kama wewe kipofu kisiki nini. Siongei na wewe. Mimi naongea na dadangu. Sitaki ujamii wa kujitengenezea. Na nikiwa bado niko humu ndani, hakuna kitu chochote ambacho utakipata. Umenipata vizuri? Shika adabu yako.
Kuwa na huruma basi.
We dada, naongea na kipofu na sio wewe. Wakati wako bado. Haya ndo mambo yanayochangia nyinyi kukosa kuendelea. Hayo ndo yanafanya nyinyi msiendelee. Eti huruma.
Kaka, wacha roho chafu, na tumeishi na yeye huu muda yote, kwa hivyo si mara ya kwanza kuomba chai hapa. Na kama pia mi nipo, ataendelea kukula humu ndani.